Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi akmala lana dina wa atamma alaina an-ni'ma wa ja'ala ummatana walillahi alhamdu khaira umma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma za ziada Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tunaendelea na safari yetu ya hadithi, yaani safari ya darsa la hadithi, na tunaondokea katika ukurasa wa 60 katika hadithi ya Abdullah An Abdullah ibn Amri ibn al-As qal, kutoka kwa Abdullah mtoto Amri mtoto Asi amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake anasema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiondoshi elimu kwa kuifuta. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an, hakika Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu kwa kuifuta ikawa ndio haipo. Yantazi'uhu min al-ibadi, anaiondoa kwa walio nayo. Hapana, Mwenyezi Mungu hafanyi hivyo, hafuti tu akawa anaiondoa ile ilmu kwa walio nayo. Lakini yakbidu al-ilma biqabdhi al-ulamai, Mwenyezi Mungu anaiondosha elimu kwa kuwaua wanazuoni. Ndugu zangu waumini, ama hakika zama zetu hizi zinahitaji elimu tena kubwa, watu wawe nazo, lakini wanachuoni wanaondoka sana, wanachuoni wanakufa sana. Ikiwa kinajulisha kitu, tuna haki ya kujitahidi sana kuzifata ilmu kwa wanachuoni. Walakin yakbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Mwenyezi Mungu anaziondosha elimu kwa kuwaua wanawachuoni. Hata idha lam yubqi alima, mpaka itakuwa akumbakisha mwana wa chuoni yoyote. Sasa wakati huo, ittakhadhu nnasu ruusan juhalan, watawaweka watu viongozi wajinga. Fasuilu, wale viongozi wataulizwa masala mbalimbali kuhusu masala fulani, kuhusu jambo fulani, lakini wajinga. Faaftau bighairi ilmi, watakata fatwa, watatoa fatwa bila ya elimu. Kwa kazi hiyo, fadhallu, watapotea wao wenyewe, wa adhallu, na watawapoteza watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuletea picha maalumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoiondosha elimu. Elimu inaondoshwa kwa tukio la kuwaua wanawachuoni. Ndugu zangu, wanachuoni wanahama sana, wanakufa sana wanazuoni, lakini haki yetu kwa hivi sasa ni kupambana mno, kujitahidi mno kufuata elimu kwa wanachuoni, kwa sababu zinaondoka. Ndugu zangu, ili mtu aitwe mwanachuoni, mashehe zetu wanatuambia awe na elimu zaidi ya 30, ni fani. Kwa hiyo ikiwa ni fani zaidi ya 30, sisi hatuna elimu kabisa, hatuna elimu kabisa.
Kwa maana bado tunahitaji tukasome zaidi. Tumwombe Mungu atufanyie wepesi, kwa sababu yote yanahitaji uwepesi kutoka kwa Maula Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na hadithi nyingine ambayo siwezi kusimama hapo na kwenda kwenye hadithi ya Bibi Aisha. Ana Aisha ta zauji Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanat la tasma'u shay'an la ta'rifuhu illa raja'at fihi. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa ana tabia, halisikii jambo ambalo halijui isipokuwa atarudi kwa Mtume hata yaarifahu, mpaka alijue. Utamwona Bibi Aisha alivyokuwa ni mtaalamu wa kufikiri. Anapoona tu jambo fulani halijui, kitu anachokifanya hawezi kusubiri, bali anachofanya ni kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda kutaka ujuzi. Wa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, na hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akasemaje? Man usiba udhiba, atakaye kaguliwa ataadhibiwa, atakaye kaguliwa ataadhibiwa. Qalat Aisha tu, akasema Bibi Aisha, qultu, nikasema, awalaysa yaqulu Allahu azza wa jalla, hivi Mwenyezi Mungu si amsema Fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atamuhesabu hesabu nyepesi. Qalat, Bibi Aisha akasema maneno haya, hesabu nyepesi ni mtu atapewa faili lake lakini alitokaguliwa. Atapewa faili alifunguliwi, na ataambiwa nenda sasa peponi, kesi imekwisha. Sasa baada ya Bibi Aisha kusema, wakala nabiyu, Mtume akasema, innama dhalika al-ardu, hakika makusudio ya hiyo hisabu ni kuoneshwa matendo, kuoneshwa matendo. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhesabu mja, yuhasibu abdahu almu'mina sirran, atamhesabu mja wake muumini kwa siri, kisha atamwambia mja wangu faalta kadha, mja wangu umefanya jambo kadha siku fulani siku fulani katika muda fulani, mpaka yule mtu atafadhaika, atadhani kwamba mimi sasa ninaangamia. Kisha Mwenyezi Mungu atamwambia nilikustiri duniani, nikastiri makosa yako na kusamehe, nenda peponi. Hisabu nyepesi. Walakini Mtume anasema, lakini manukisha alhisaba yuhlika, atakayekaguliwa, atakayejadiliwa matendo yake akajadiliwa, yahlik, ataangamia. Zangu waumini, yote ambaye atakayekaguliwa, atakayejadiliwa matendo aliyofanya ataadhibiwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhesabu hesabu nyepesi, tuweze kupewa tu mafaili yetu na kuruhusiwa kwenda peponi bila ya kukaguliwa. Tuishie hapo. Wala afwa minkum. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.